Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo basi katika tafakari yetu ya neno la Mungu, katika somo la kwanza tunasikia juu ya ishara na maajabu aliyoyatumia Mwenyezi Mungu kuwasaidia kuwaondoa wana wa Israeli nchini Misri. Walipewa maagizo ya namna ya kufanya. Ilibidi kumchinja mwana kondoo na damu yake kupakwa juu ya miimo na vizingiti vya nyumba. Na kwa nguvu ya damu hii waliweza kuokoka kutoka katika maangamizi ya yule malaika wa kifo aliyeangamiza wa Misri. Ukisoma Kutoka sura ya 12 mstari wa 37 utaona hili. Utagundua kwamba wapo ambao hawakuwa Waisraeli ambao nao walikubali nyumba zao zipakwe hii damu na hakika waliweza kuokoka. Tunaweza kujiuliza, je, hii damu ilikuwa ya namna gani? Ilikuwa na nguvu kiasi gani? Hakika haikuwa tu na nguvu za damu ya mbuzi au kondoo wa kawaida, bali ilikuwa ni nguvu ya ziada kutoka kwa Mungu. Na nguvu hii ilitoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na uweza wa damu hii ulizidi kuonekana hata pale walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu. Ni wale tu waliokula mwana kondoo huyu waliweza kuvuka bahari ya Shamu. Ni wale tu walioshiriki katika kumla yule mwana kondoo na nyumba zao kupakwa hii damu ndio tu walioweza kuvuka. Wasiokuwa na hii damu waliishia tu kufa majini, walishindwa kuvuka kwenda upande wa pili. Hakika damu hii ina nguvu ya pekee. Damu hii yaashiria ukuu wa damu ya Yesu. Hadi leo yeyote asiyefunikwa na damu hii hupotea, atashambuliwa na malaika na mauti tu, na pia atashindwa kuvuka kwenda katika upande wa pili wa bahari, yani kwenye nchi ya ahadi, yani mbinguni. Ndugu zangu, sisi tuziheshimu sakramenti zetu, tuepuke madharau. Hakika kwa macho zinaonekana kuwa tu ishara tu za kawaida, lakini ndani yake zina neema kubwa, inaitwa supernatural grace. Yani sakramenti zina neema ya kipekee, neema ya hali ya juu. Sakramenti ni ishara wazi, ishara zinaonekana, lakini neema iliyojificha ndani yake haionekani kwa macho. Kwa hiyo sisi kutokuona neema kwa macho isitufanye tukazidharau sakramenti. Katika somo la Injili, Yesu anafundisha kwamba Sabato iliwekwa ili imsaidie mwanadamu aupate wokovu na si ituletee chuki kati yetu. Kinachojenga ni upendo. Hata kama ni kwenye kushika sheria za Mungu, basi tuwe tayari kuangalia mazingira. Tusizipende sheria kuliko watu. Sheria lazima zisaidie mwanadamu aweze kufurahi, sio kwa ajili ya kumnyenyekesha na kumtesa. Jana tulisikia Yesu akisema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Ni kweli Yesu alijua Mafarisayo walishawatwisha mizigo watu, na ndio maana hata kusoma Mathayo sura ya 23 mstari wa 4 utaambiwa, Yesu anawaambia Mafarisayo, ole wenu ninyi ambao mnawatisha watu mizigo mizito, mnawapa mizigo ambayo hata nyinyi wenyewe hamwezi kuigusa kwa vidole vyenu. Ndugu zangu, watu walikuwa wameshachoshwa, walishatiwa mizigo mingi, na ndio maana Yesu anawaalika kwenye Injili, njooni kwangu ninyi nyote. Yesu ndiye mwalikaji. Yeye ni mwalikaji, wanaoalikwa ni sisi, na lengo la kualikwa kwetu ni ili tuweze kupata pumziko. Tukubali kwenda kwa Yesu na tukapate pumziko. Ni Yesu peke yake tu anaweza kutoa pumziko la kweli. Lakini pia sheria zetu ziwe na upendo. Tusiwe tu watu wa kufuata sheria hivi, sheria inasemaje? Ni hivi na hivi na hivi na hivi, ni hivi na hivi na hivi na hivi, wakati hatuna upendo kwa jirani zetu. Yesu leo anatuambia kwamba tusihukumu mtu kwa kuangalia tu kilichotokea, tuangalie upendo. Je, kuna upendo? Kulikuwa kuna kitu gani? Kwa nini huyu mtu amefanya hivi na hivi na hivi? Tusiangalie tu sheria. Yapo mazingira ambayo yanaweza kumfanya mtu akafanya jambo ambalo sio. Kwa hiyo sisi tutangulize upendo kwanza, ili basi sheria yetu iweze kuwa upendo kweli. Tusiwe tu watu wa kushika sheria. Kwa mfano Yesu alipoponya mtu siku ya Sabato, Mafarisayo wanapiga kelele. Kweli hapa walikosa upendo. Sisi tuwe watu wa kupenda watu na kuwasaidia. Tusiwe watu wa kupenda tu sheria. Lengo ni kuwanyong'onyesha watu waweze kuwa watumwa. Yesu hakuja kutufanya watumwa, ametuambia sisi ni rafiki zake. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.